Naam, karibu sana mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Domeco TV. Hii hapa tunasema ni ShortInteeview ambapo tunakuwa tukizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuhusiana na mada zetu ndani ya jamii. Na leo niko hapa kuweza kuzungumza na moja kati ya kijana ambaye ameweza kujiajiri, lakini pia anatumia mbinu zake mbalimbali kuweza kupata kipato chake cha kila siku, na hicho kimekuwa kikimwendeleza kwenye maisha yake. Unataka kufahamu ni nani, lakini pia anafanya nini na chanzo na kwa nini amechagua kuweza kufanya hivi na sio kufanya kitu kingine. Basi ungana na mimi kwenye hii ShortInteeview ya siku ya leo. Mimi naitwa Maiko Mundela ambaye nakukaribisha kwenye hii ShortInteeview. Karibu sana mtazamaji ambaye unatutazama, na hivi sasa twende tukaongee dakika zetu 5 uweze kufahamu kile ambacho tunataka kuweza kukuambia siku ya leo. Naam, ni huyu hapa kijana ambaye ameamua yeye kuweza kujiajiri kwenye upande wa ajira yake binafsi. Wacha tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na yeye. Dada, karibu sana uweze kujitambulisha kwa majina, lakini pia ujitambulishe kile ambacho unafanya ofisini kwako.
Kwa majina naitwa Dorcas Abeli Pangisa, ni mwenyeji wa Dodoma mjini. Nafanya kazi ya kuzalisha maji, na kutokana na ugumu wa Dodoma kupatikana kwa maji ya chumvi mengi, wakazi wa Dodoma wakawa wanashindwa kunywa maji kwa urahisi kwa sababu maji ya chumvi watu wanashindwa kuyatumia kwa sana. Kwa hiyo tukawa tumefikiria au tumeanzisha hii kampuni au hili lengo la kuzalisha maji ya baridi ambayo ni maji ambayo tunazalisha, tunatoa chumvi, yanapatikana maji ya kunywa.
Ya, watu wengi Dadoli wanapenda kufahamu kwamba hii shughuli umeanza lini, lakini pia kwa nini ulichagua kuanza na shughuli hii sio shughuli nyingine?
Nilichagua kuanza na shughuli hii kwa sababu napata kipato changu binafsi, napata mahitaji yangu binafsi kutokana na zile hekaheka za kuombaomba, ila pia zinapungua. Sio shughuli ambayo nimeanza muda mrefu sana, ni ndani ya miaka 3 mpaka miaka 2 ambapo tunaweza tukaanzia kwenye 22 mpaka 20 na hii na sita, na Mungu akijalia tunaweza tukawa tuna mafanikio zaidi kwa mwaka huu.
Yeah. Mi natazamia kwenye mwaka ambao umeanza ni 2026, lakini pia unafahamu ni kipindi cha mvua hiki. Je, kwenye biashara ambayo mmekuwa mkiifanya kwenye kipindi hiki cha mvua imekuwa ina changamoto zozote ambazo nyewe mnazipata au la?
Yeah, changamoto zipo. Changamoto ni kama watu sasa hivi wanakinga maji ya mvua mengi, kwa maji ya kunywa yanapatikana. Kwa ile movement tuliokuwa tunaipata kipindi cha kiangazi maji yalivyokuwa hamna, na sasa hivi ni utofauti. Kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuingiza asilimia fulani ambao sasa hivi tunaikosa kwa sababu watu wengi wanamiliki maji ya baridi ndani, kwa sababu chanzo cha kuja kununua maji kwetu ni kwa sababu nyumbani kwao maji yanayopatikana ni ya chumvi. Sasa kama mvua ikinyesha, maana yake maji yanapatikana ya kunywa ambayo sio ya chumvi. Kwa hiyo ule umuonekano au ile population waliokuwa wanakuja nayo hapo awali inakuwa hakuna, kwa sababu watu wote wanakuwa wanatumia maji ya mvua. Kwa hiyo tunakuwa na hizo changamoto. Mnaweza mkachuja maji, wateja wakaja wachache au siku nyingine wakaja wengi, hawatabiriki kwa sababu ni kipindi cha masika, maji ya kunywa yanapatikana.
Yeah. Haya maji ambayo mmekuwa mkiyachuja mnatumia dawa mbalimbali. Je, vipi kama yakibaki, hakuna athari yote ambayo yanaweza yakapata maji kama maji?
Kwanza ni kukatisha hapo kwenye dawa, kwa sababu haya maji sisi hatuchuji kwa kutumia dawa yoyote, tunatumia mashine. Mashine ambayo inachuja takataka, uchafu, inatuachia maji yaliyo safi. Kwa hiyo hatutumii dawa ya aina yoyote, ni maji ambayo yanaweza yakakaa kwa muda mrefu, na ndio maana asilimia kubwa ya watumiaji wa maji yetu ni wakina mama wa majumbani. Wakina mama wa majumbani sio kwamba wanatumia ya maji kwa siku moja au siku mbili, ni maji ambayo wanaweza wakatumia kwa wiki 2 mpaka 3 kutokana na kifaa ambacho atakuja kukichukua kwa kutumia hayo maji. Kwa hiyo ni maji ambayo yanaweza kukaa kwa muda mrefu kwa sababu hatutumii kemikali ya aina yoyote, ni maji safi kabisa, yanafaa kwa kunywa na yanakaa kwa muda mrefu bila kuwa.
Naam, asante sana ambaye ulikuwa unatutazama kupitia ShortInteeview. Kama unavyoona dada Doli hapa anaendelea na huduma ya kuhudumia vijana wengine ambao wao pia wamekuja hapa ili kuweza kupata huduma. Kikubwa ni kwamba kijana mwenzangu, heshimu kile ambacho anakifanya kijana mwenzako. Mimi naitwa Maiko Mundela ambaye nilikuwepo hapa mbele kwenye ShortInteeview, lakini nyuma kamera alikuwepo kijana wa kuitwa Mudi Mudiksi. Huyu bwana ni kijana kweli kweli ambaye amefanya kazi kubwa kwenye hiki kipindi, lakini pia ameweza kukusogezea ShortInteeview, lakini pia kukupatia material kwa uzuri kabisa. Asante sana, bye bye. Heri ya mwaka mpya 2026 ndio hiyo sasa, weka malengo yako kijana mwenzangu.